Atafuatiwa na Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay ajiandae.
Asante. Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi na mimi ya kuchangia mjadala wa taarifa za kamati za bunge za PIC, PAC na LAC. Mheshimiwa Spika, nilitaka nianze kwa kudokeza kwamba taarifa hizi za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinapaswa zichukuliwe kama mtu anayejitizama kwenye kioo. Na kwa nini niweke mfano huu wa mtu anayejitizama kwenye kioo? Lengo la kujitizama kwenye kioo ni kuona iwapo una dosari, basi dosari hiyo iweze kurekebishwa. Lakini pia kama kuna uzuri wowote unaouona kwenye kioo hicho, basi maana yake uweze kuuendeleza. Haitopendeza kwamba uko mbele ya kioo na unajiona una tongotongo, nywele hazijachanika vizuri, vishikizo havijafungwa vizuri, lakini bado ukatoka hivyo hivyo. Kwa vyovyote vile anayekuona huko nje ataona mvuto wako sio mzuri. Sasa dhana hii ya kujitizama kwenye kioo katika ripoti ambazo ziko mbele yetu, Mheshimiwa Spika, inawahusu sana wakuu wa taasisi, lakini pia na watu waliopewa dhamana ya kusimamia utendaji serikalini. Na kwa nini niseme kwamba dhana hii inawahusu? Yaani kwamba mkuu wa taasisi, kwa nini usimamie taasisi ambayo inatengeneza hasara mwaka hadi mwaka, nawe mkuu wa taasisi kama una dhana ya kujitizama kwenye kioo huchukui hatua ya kunusuru hali hiyo? Na taasisi hizi ambazo zinaonekana zinaendelea kutengeneza hasara huku zikisubiri ruzuku kutoka serikalini, zitaendelea kwa mwendo huo hadi lini? Mheshimiwa Spika, kama tunahitaji kupiga hatua za haraka za maendeleo katika taifa letu, lazima dhana hii tuiangalie na tuifanyie kazi sana. Okay, anayejitizama kwenye kioo atajirekebisha, lakini inapokuja kwamba ni mkuu wa taasisi, yeye ile ni ajira yake. Na kwa hiyo lazima kama anatengeneza hasara au kama malengo ya taasisi hayafikiwi, basi wale walio juu yake waliompa dhamana hiyo wanapaswa wamwajibishe. Na katika hili ninatoa hoja ya kwamba ofisi ya msajili wa hazina pamoja na Tume ya Mipango ya Taifa inayo sababu ya kuhakikisha kwamba mashirika yote ya serikali ambayo yanaendelea kutengeneza hasara mwaka hadi mwaka yanapaswa kuangaliwa upya. Mfano, Mheshimiwa Spika, kama mtendaji amepewa miaka mitatu na ndani ya miaka mitatu hatoi matunda, ana sababu gani ya kuendelea kukaa katika nafasi? Maana yake ni kwamba ubunifu haupo, lakini pia amekosa mbinu ya kuleta tija katika taasisi husika. Kwa hiyo sioni sababu ya kwa nini mtu aendelee kukaa katika nafasi yake kwa miaka mitatu. Yani tumempa mwaka wa kwanza, labda anajaribu kujenga miundo mbinu, labda anajaribu kutafuta mbinu mpya, labda anajaribu kutafuta ubunifu. Miaka mitatu ni muda wa kutosha. Kama ni mtu wa kutoa matokeo, anapaswa atoe matokeo. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo inaonekana kabisa kwamba management hiyo imefeli, na mtu anapokuwa amefeli katika management, basi asiwe na sababu ya kutolewa taasisi nyingine kwenda kupeleka mbinu zilizofeli katika taasisi nyingine. Huo ni mfano wa management, na ni kweli kwamba management inayo sehemu kubwa sana katika ufanisi wa taasisi husika.
Lakini yawezekana kweli kwamba mtu amepewa management ya miaka mitatu hakuleta tija, akapewa mtu mwingine miaka mitatu pia haikuleta tija. Lazima turudi kuangalia kwamba yawezekana tatizo sio mkuu wa taasisi au meneja anayekabidhiwa taasisi husika. Yawezekana kabisa kwamba tatizo liko katika mifumo ya uendeshaji isiyozingatia maslahi mapana ya taifa, na yawezekana ni mifumo iliyowekwa ambayo maslahi yako kibinafsi inayoendekezwa rushwa, na kwa jinsi hiyo taasisi hiyo sasa tunaweza tukaondoa tatizo la management, badala yake tukaangalia mifumo ya uendeshaji ambayo yawezekana watu wameshaweka mifumo ambayo ni kwa maslahi yao binafsi, na kwa hiyo mifumo ya jinsi hiyo iweze kufumuliwa. Lakini Mheshimiwa Spika, tunayo mifano dhahiri na nipende kutoa mfano mmoja. Mwaka 2020 shirika letu la madini la STAMICO lilikuwa lifutwe kwa sababu lilikuwa limetengeneza hasara ya bilioni 60. Lakini kitendo cha kuweka management mpya ndani ya miaka mitatu, shirika liliondoka katika orodha ya mashirika yanayopaswa kufutwa, badala yake shirika likatengeneza faida kiasi kwamba sasa hivi halichukui mshahara kutoka hazina. Hiyo inaonekana kabisa kwamba kumbe wakati mwingine kuna sababu ya kutathmini sana nani meneja wa kumpa taasisi ya umma, na ni ukweli ulio wazi kwamba management inayo tija kubwa katika kuendesha taasisi za umma. Kwa hiyo tuangalie sana habari za management, lakini pia kama management itakuwa imeshindwa, tuangalie mifumo ya uendeshaji kama imewekwa kwa maslahi ya ubinafsi iweze kufumuliwa, ili hatimaye tuwe na mashirika ambayo yataleta tija, ili taifa letu liendelee kupiga hatua ya maendeleo, na mashirika mengi ya umma yatengeneze faida, yasiendelee kutegemea ruzuku na wala yasiishi kwa sababu tu yanapaswa kuishi. Na nipongeze kazi nzuri ya Tume ya Mipango pamoja na msajili wa hazina kwa jinsi ambavyo wameendelea kuyatizama kuona ni yapi yenye tija na ni yapi ambayo hayana tija, ili tusiwe na mashirika ambayo yanaendelea kuchota katika kile kidogo ambacho tunapaswa kukifanyia maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Spika, nirudi kwenye hoja nyingine ambayo pia wabunge wengi wameiongelea, madeni miongoni mwa taasisi za serikali, wizara dhidi ya wizara nyingine. Mheshimiwa Spika, katika taarifa zilizowekwa mezani ni dhahiri kwamba utaona taasisi moja ya serikali inaidai taasisi nyingine ya serikali. Lakini pia ajabu na kweli, yule anayedai kutolipwa na yeye mwenyewe anadaiwa mahali fulani. Sasa taswira inayojengeka hapa, Mheshimiwa Spika, ni kwamba wizara moja, taasisi moja imeamua kwa makusudi kuikwamisha wizara nyingine na taasisi nyingine ya serikali, kwa sababu kama mimi ninakudai na fedha zile ni kwa ajili ya kuendeleza taasisi niliyokabidhiwa na wewe hunilipi, maana yake ni kwamba umeamua kunikwamisha, na hii ni serikali ndani ya serikali. Sasa naomba nitoe mifano michache, Mheshimiwa Spika. Katika taarifa iliyoko mezani ya PAC, mfano mmoja uliotolewa ni kwamba TPDC inaidai TANESCO deni linalofikia shilingi za Kitanzania bilioni 713. TANESCO ikidaiwa na TPDC. Sasa deni hili limekuwa likikua mwaka hadi mwaka, na lisiporatibiwa vizuri, ni nani ajuaye kwamba miaka michache ijayo litafika trilioni nzima madeni. Sasa athari za deni kama hili zinakwenda pande zote mbili. Kwa TANESCO anaendelea kupata riba, na kwa sababu anadaiwa atashindwa kuendeleza miundombinu mpya. Lakini pia TPDC naye atashindwa kufanya uwekezaji mpya. Mfano mwingine, Mheshimiwa Spika.
Malizia tu huo mfano mwingine.
Okay, nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mfano mwingine, Mamlaka za maji nchini zinadai taasisi za serikali deni ambalo mwaka huu wa fedha limefikia bilioni 45, lakini limekuwa toka bilioni 14 miaka mitatu iliyopita. Na wakati mwingine mamlaka zinazodaiwa zile ambazo unaziogopa kuzidai. Lakini Mheshimiwa Spika, haipaswi kuwa ndiyo dhamira ya kwamba mimi ninakupa huduma ya maji alafu bilioni 45 zinakuwa deni kutoka taasisi nyingine za serikali. Babati, tulienda Babati kama kamati ya maji, bilioni 12 zilitengeneza mradi mkubwa wa kuhudumia mji mzima wa Babati. Hapa tuna bilioni 45 ambazo zinatengeneza miradi kama hiyo mitatu, lakini ni deni kutoka taasisi za serikali. Mheshimiwa Spika, naona kama umewasha maiki, nimalizie tu kusema kwamba mimi napenda kuunga mkono hoja zote ambazo zimewekwa na kamati zetu, lakini tungetamani kwamba ndani ya serikali, kwa sababu wote tunapewa OC, huduma ya maji, huduma ya umeme tunatumia kwa ajili ya ufanisi wa taasisi zetu, tulipe madeni ili tuweke pia kielelezo kizuri hata kwa yule raia. Raia anakatiwa maji bili, kwa nini yeye akatiwi? Kwa sababu taasisi ya serikali, sina yeye akatiwe tu. Na kwenye kamati tuliongelea habari ya mita janja, kwamba wizara inataka kuleta mita janja. Ninapendekeza kwamba zile mita janja ambazo unatumia kadiri unavyopata huduma zianze katika taasisi hizi sugu, maana zipo. Na Mheshimiwa Spika, zingine ni zile zinazoogopwa ogopwa. Naunga mkono hoja na asante sana kwa nafasi.
Asante sana.